Hey, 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 mambo vipi? Mambo vipi washikaji? E bwana, leo bwana nikasema nijaribu route moja hivi. Leo nikasema nijaribu route road trip, lakini nitakuwa natokea Belgium kuelekea London na gari. Belgium to London na gari kupitia Calais. Safari yetu tutatumia kutoka Antwerpen to Calais ambapo tunaenda kuchukua feri. Itakuwa inatumia dakika kama masaa 2 na dakika 20. Antwerpen to Calais masaa 2 na dakika 20. Then pale tutavuka boat tutaelekea London. So we will see muda gani utatumia kutoka pale Calais. Tukivuka pale tutatumia 1 hour na 45 minutes, alafu tena kuelekea mbele kabisa sijajua. So nikifika pale ndo nitajua muda gani utatumia. So jiandaeni kwa safari. Jinsi ya kwenda unatakiwa ubook kwanza feri, yani boat. Utaibook boat from, unabook tu nyumbani kabisa, ambayo itakwambia saa ngapi kuchukua boat. So mimi niliweka, kwa sababu leo nilikuwa nafanya kazi, niliweka nitaanza saa nifike pale Calais saa 9 na dakika 50, lakini nimeona sitoweza. So that means nitapanda boti saa 11 na dakika 20. Kwa saa hizi hapa ni saa 8 na nusu. Natokea Belgium, natokea Antwerpen. Nimekuja tu hapa Shell kidogo kuweka mafuta na kununua vitu vichache kwa ajili ya safari yangu, then tutajua how long it will take. Hii ndio gari yetu tutakayotumia kuelekea huko, then we will see, tawajulisha road trip Belgium to London. Okay, see you soon. Yeah, guys, how are you? How are you? Mambo vipi? Tumefika Calais hapa. Tunasubiria kuvuka sasa. It was yeah, kama unavyoona watu wa kutosha hapa, magari ya kutosha. Tunasubiria kuvuka kuelekea upande wa pili sasa wa London. Tutaenda na boti hii, yote ni foleni. Foleni ya upande wa pili. Hapa ndo tunasubiri kuvuka kuelekea UK. Hii ni UK border. Tumeshafanya control zote. Kwa hiyo hapa ni just boti kuingia ndani dakika 20. Umeona hizi zinazotoka UK zinakuja, sisi tutapandia kule kwenda. It's nice na gari ni vizuri, una enjoy sana na gari. Na gari unapata kuenjoy, hizi zote zinasubiri kuvuka. Hizi zote zinasubiri kuvuka. Tunajaribu kwenda kama tutapata choo hapa. Gari ndio inashusha na hapa ndo Calais Duty Free. Kama mnavyoona Calais Duty Free hii sehemu yote. Okay.
Yeah, but not for you so much, is it?
Okay guys. So now.
Hapa nasikilizia sikilizia na vitu kama hivyo. Safari bado inaendelea. Ukishafika ndani unakutana na supermarket pia. Bado tupo kwenye boti, unakutana na supermarket. Bado tupo kwenye boti. Ukiingia ndani bado unakutana na supermarket. Wanauza vitu tofauti, you can buy anything you want. Ukishakuwa ndani ya boti, there's a lot of things you can buy here. Duty free, eh? You can buy a lot of things here. You can buy a lot of things. Unaweza hata ukapotea humu ndani, unaweza ukapotea kabisa. Yote ni boti, bado tupo ndani ya boti. Umeona hapa, kama unavyoona, unaweza ukaangalia sehemu gani ya kwenda kula, deck 9, deck 8 and so food market deck 9 I think. Sehemu ni kubwa sana. You can find everything in the boat. You can find everything in the boat. See, now we are in the boat. And there is outside the boat. We are still continue to go. Unaona bado tupo kwenye boti, hatujashuka bado. Kwenye boti inatumia lisali 1 na dakika 40, ambayo kuna sehemu wanaita Calais, unatoka Calais unapanda mpaka sehemu moja inaita Dover. So kutoka Calais mpaka Dover kwa kutumia boti ni 1 hour 40 minutes.
Ukaja hapa ukanunua unachokitaka. Kuna snacks, kuna cola, kuna nini, you can buy what you want ndani ya boti. Na pia kuna price hizi hapa, nategemea nini unataka, umeona? Hii yote ni boti, yote ni boti kama nyumba, kama nyumba, yote ni boti kama ni nyumba. Sasa mimi nataka nielekee sehemu ya kula. Kote huko, kote huko, kote huko, kote huko, kote huko, food market kote huko. Na hii ndio boti yetu hapa, na kama unavyoona ndio hii hapo, unaweza ukakaa hapo kama unavyoona, lounge, commercial driver, watu ambao wanatumia mabasi, magari ndogo. Hii hapa ni restaurant, restaurant food market. Umeona hii yote ni restaurant. So now we are approaching to Dover. Tunakaribia sasa Dover kama mnavyoona pale. Pale ndo tutakwenda kutoka kama mnavyoona. Tunakaribia Dover. Tunakaribia Dover jamani hapa. Hii safari ni ndefu kwa boti. Boti inachukua 1 hour 40 minutes. Lisali moja na dakika kama 40 hivi kutoka upande wa Ufaransa ambao wanaita Calais mpaka kupata upande wa UK ambao wanaita Dover. Kwa hiyo tunakaribia kufika Dover kama mnavyoona kule ndio Dover. Na pale tunaona kuna boti nyingine inatoka na sisi ndo tunaingia pale. Ya tutaingia pale Dover. Kwa hiyo ni safari kidogo kutoka Antwerpen mpaka kufikia Calais unatumia Antwerpen Belgium to Calais ambapo ni Ufaransa, unatumia 2 hours 20 minutes, unatumia masaa 2 na dakika 20. Alafu ukishafika Calais unapanda boti ambayo boti ina cost euro 106. Lakini pia inategemea na muda. Kuna sometimes kama unachelewa kubuku zaidi, boti peke yake ina cost almost 200 and a lot, sometime 200, sometime 300, inategemea. Lakini pia kuna means nyingine unaweza ukachukua boti ambayo ndio feri like you can see there. Nyingine ile pale, hii ni kama sisi tuliochukua, lakini hii inaenda UK, lakini I mean hii inaenda Ufaransa, alafu sisi tunaenda UK, eh? Kwa hiyo ukichukua train pia kuna train. Sasa hii boti ambayo ndo feri inatumia 1 hour 40 minutes, lakini train inatumia dakika 35, 35 minutes kutoka Calais kuja Dover, ambayo hapo Dover sasa ndo unaweza kuendelea wewe, inategemea unaelekea wapi. Kama unaenda London, kutoka Dover kwenda London, I mean kutoka hapo Dover kuelekea London, inategemea mji gani au sehemu gani unaenda, lakini not more than 2 hours. Umeona, not more than 2 hours. Kwa sasa hapa we are almost in Dover, tunakaribia Dover kama unavyoona pale mbele ndo Dover pale, tunakaribia pale, bado tupo kwenye boat, umeona, and yeah, we are almost tunakaribia pale. Kwa hiyo you can see tumetembea. Alafu sasa kuna utofauti wa lisali moja. Mimi nilichukua kutoka Calais pale, ilikuwa boti yangu ilikuwa ni saa 11 na dakika 20. Alafu mpaka Dover inatakiwa nifike saa 12 na dakika 5, lakini nashangaa imefika, nafikiri na dakika 15 inafika saa 12 na dakika 15, lakini kwa saa za Belgium, lakini kwa saa za UK, Uingereza, inakuwa 1 hour more, yani una plus 1 hour, tunatofautiana lisali moja. Kwa hiyo sasa that means nafika hapa Dover ambao ndo UK saa 1 I think na robo tutafika, kwa sababu ndo tunaingia kwenye port. Yeah, as you can see there, hii yote ni port, tunaingia kwenye port, unaona tunaingia kwenye port sasa hapo. Kwa hiyo yeah, tunaingia hapo, alafu sasa tuchukue gari tuendelee na safari. Nakaa sana lakini it's enjoyable, una enjoy sana ukiwa kwenye boat kwa sababu kuna restaurant kama ulivyoona, kuna vitu tofauti tofauti, kuna bar, kuna sehemu za kucheza watoto, kuna sehemu pia za kucheza watoto, so hakuboi, actually hakuboi. Ni vizuri kusafiri na watu, mnaweza mkapiga story na vitu kama hivyo. Umeona upande wa pili ndio ule kule. This is my first time kwenda UK na gari.
OBS crew, stand by by the gates, please.
Umeona? Hii ndo mara yangu ya kwanza. Mara yangu ya kwanza kuja UK na gari hii, lakini mara yangu ya pili kuja. Mara ya kwanza nilitumia basi kwa kwenda na kurudi nikatumia ndege. Mara ya pili hii natumia gari yangu, kwa hiyo nitaenda na gari na nitarudi na gari. Kwa hiyo na kitu kingine sasa ambacho tutaenda kujionea huku, sisi tunaendesha upande tofauti. Yeah, tuna okay. Kwa hiyo tutakuwa na vitu tofauti. Tofauti yake ni wao wanaendesha upande tofauti na tunauendesha sisi, na itakuwa my first time ku drive upande tofauti, so we will see.
OBS crew, open the gates, please.
Ladies and gentlemen, we have now arrived in the port of Dover. On behalf of the captain, the officers and the crew, we would like to thank you for travelling with P&O Ferries and wish you a safe onward journey.
Oh.
Mesdames et messieurs, nous arrivons maintenant dans le port de Dover. De la part du commandant, des officiers et des membres de l'équipage, nous vous remercions d'avoir voyagé avec P&O Ferries.
Tumeshafika sasa, tunaenda kuchukua gari sasa, lakini mimi nataka niende toilet faster faster.
Nous vous souhaitons un bon voyage.
So now we are going to take our car. Tunaenda kuchukua gari yetu kwa ajili ya kutoka. Gari yetu, mashallah, hii hapa. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, bado tunasubiria kutoka pale, tunaondoka hapa sasa hivi. Yep. Kama mnavyoona tutatokea kule, route ndio inakaa vizuri ili tuweze kuweka nanga. Na yeah, we are waiting to go.
Lakini kushaingia huko.
Okay guys, sasa hapa ndo tumeshaingia Dover. Sasa tumeshavuka, tunatoka sasa, tunaelekea ndo Dover, sasa tunaelekea UK sasa yenyewe. Umeona bwana, tunaelekea huko mbele tuone itakuwaje. Safari ya kutoka Dover na kuelekea London yenyewe sasa, London Center. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona, safari iliendelea vizuri, tukaelekea vizuri, tukawa tuna kwenda taratibu kwa ajili ya kuzoea na njia ili kuweza kuipata London. Kwa hiyo hapo ndo nje upande wa Dover. Kama mnavyoona kuna magari mengi sana, kuna malori ambayo pia yanataka kuvuka, yanataka kuelekea upande wa Ufaransa, na boti ndo kama hivyo mnavyoiona hii hapo ambayo inaleta watu huko. Na yani hiyo boti unavyoiona inaingiza magari pia inaingiza na watu. Kwa hiyo ni boti kubwa sana na ndani very comfortable. Yani hata mwenyewe utaenjoy, yani unajisahau kabisa kama upo kwenye boti na unaenjoy kabisa. Kama wale ambao washawahi kupanda cruise, boat cruise zile, inakuwa kama ni boat cruise. Tofauti yake ni kwamba boat cruise ina vitanda, lakini hizi sasa hazina vitanda. Yani hizi hapa zina just tu sehemu ya kula, bar, kucheza games, umeona, sehemu ya kucheza cheza, watu wanacheza makamari yale, umeona. Na kuna sehemu ya nje mnaweza mkapumzika, mtu anataka kukaa nje kuangalia bahari inawezekana, umeona. So the difference kwamba cruise ina vitanda lakini hii haina vitanda, umeona. Lakini kuna sehemu za kuoga. Unajua mara nyingi sana wanapanda wale watu wa magari makubwa kusafiri sehemu tofauti tofauti, wanatoka manchi ya mbali, ma Poland huko, umeona bwana, wanatoka mbali, ma Spain, mawapi. Kwa hiyo wakishaingia kwenye boti ndo time yao at least ya kupumzika. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaenda akaoga akapumzika kidogo, umeona, wengine wanakunywa nini, vyoo, yani kama nyumbani, yani kama nyumbani. Tofauti yake tu hakuna vitanda. Sijauliza zaidi, maybe vipo, sijauliza zaidi. I don't know, I'm not so sure kwa sababu mimi sikuuliza vitanda, lakini sikuona dalili ya kwamba hivi ni vyumba nini hivyo, mimi sikuona. Mimi kitu ambacho nimeona ni kwamba watu wanaweza wakapumzika vizuri, wakapiga story, umeona, na vitu vingi vikaendelea. Kwa hiyo ni vizuri kusema ukweli kwa njia ya boti. Mimi nimependa kwa njia ya boti. Kwa njia ya boti ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilienda na basi, na ndio hii video nimeiunganisha hii kwa sababu nje nilishindwa kuchukua kwa kutumia gari kwa sababu nilikuwa na drive, so nilishindwa kupata video nzuri. So hii video ilikuwa ya mara ya mwanzo, hiki kipande cha Dover kwa nje ilikuwa ni ile ya mara ya mwanzo kwenda mimi na basi ndio nilichukua hii video, lakini kwa sababu nilishindwa kuchukua kipindi ambacho na drive, nisingeweza sababu I was like mimi ndo nifanye kila kitu mwenyewe, so nilishindwa kufanya hiyo. Kwa hiyo hiki kipande nilikiunganisha kwa sababu nilichukua wakati naenda na basi, imekuwa kama bahati kukiona ili nini kila mtu aweze kuona nje kunaonekanaje Dover, na ndo kama hivyo. Na kuendesha kusema kweli sio kazi, kuendesha yani sio kazi, hususan kwa mtu ambaye anaishi Belgium sio kazi, kwa sababu kama nilivyokuambia kutoka Antwerpen umeona kwenda mpaka Calais ni masaa 2 na dakika 20, alafu pale unavuka na control yake hawasumbui, yani just wana ask, wanauliza passport yako, una passport gani, unatoa passport, hawakagui gari, hawakagui leseni, hawakagui kitu. Of course you have, unatakiwa uwe navyo vyote hivyo, lakini yani ile usumbufu kwamba tuonyeshe kadi ya gari, tuonyeshe sijui watu wangapi umekaa upo hapo kwenye gari, fungua mizigo, fanya hivi, hivyo vitu vyote kwa kweli hakuna. Why? Kwa sababu wanaokoa muda, lakini haimaanishi kwamba siku hawawezi kukuuliza. Siku moja moja wanauliza watu, so lazima uwe gari yako iwe na insurance nzuri, umeona, na wewe mwenyewe uwe na license so international kwa sababu ni Europe. Kwa hiyo unakuwa na leseni yako ya kawaida, leseni zote za Europe zinaingiliana. Umeona, Umoja wa Ulaya, leseni zilizokuwepo Umoja wa Ulaya zote zinaingiliana. Leseni yako ya Belgium unaweza kuendesha UK, mtu wa UK anaweza kuendesha Belgium, like unavyoenda Ufaransa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna usumbufu. Uzuri ni kwamba hakuna usumbufu, hakuna foleni kwa maana ya eti sijui tuanze kukagua gari, tupe kadi ya gari, sijui gari usajili mwaka gani, sijui, yani hakuna maswali hayo. Wao wanachotaka ni passport. Umeona, wanachotaka ni passport tu ya kwako wewe kama unaruhusiwa kuingia UK, kwa sababu kama mnavyojua Wawe walijitoa umoja, sijui ni Schengen tuseme, sijui ni kitu gani, sijaingia deep sana, lakini walijitoa katika umoja wa Ulaya. Kwa hiyo lazima uwe na passport ndo uweze kwenda uvuke. Umeona? Yani kama hauna passport lazima uombe visa. Umeona? Ina maana kama sio hauna passport ile nyekundu lazima uombe visa. Umeona bwana? Ndio hivyo. Hata wao pia hawawezi kuingia Belgium kama hawana, na Europe nyingine yote, Schengen yote hawawezi kuingia kama hawana nini? Hawana uraia. Unless wanaweza wakaingia waombe visa. So kuna ugumu kidogo. Lakini just passport, kama unayo passport yani haina shida kabisa, usumbuki. Na kitu ambacho mimi kilinisumbua kidogo kwenda, yani nilivyoingia UK for the first time, yani nilivyo drive UK for the first time, unajua sisi tuna drive, tuna keep up, tuna keep right. Alafu wao UK wana keep left. Kwa hiyo sometimes upo katika highway unajisahau. Unajikuta tu ume keep right, which ambao kwa wao ndo wana overtake upande huo ambao wewe unafanyaje umekaa. Kwa hiyo utakuta wanakupigia pigia honi nyingi, wanakukumbusha oya oya oya, na wanaona kwa sababu namba zako zinaonyesha Europe. So wanajua wewe sio mtu wa UK, wanajua umejisahau, wanakupigia pigia honi nini kidogo ukae. Lakini after 10 minutes, 20 minutes unakuwa ushazoea kwamba okay, kumbe always keep left. Umeona bwana, kwa hiyo keep left unajikuta yani kichwani kwako tu unataka kuweka left left left. So baadaye unazoea, na ukizoea yani huwezi kuchanganyikiwa tena baada ya pale. Hata hiyo roundabout ambayo ndo kimsingi ndo inachanganya. Lakini unachotakiwa kukumbuka tu bwana, mimi ni keep left. Mimi kitu ambacho sija kidogo kinaendelea kunichanganya, sijakizoea sana ni hizi red light na hizi traffic lights. Kwa upande wetu sisi huku Belgium, traffic light ambayo unatakiwa wewe udili nayo ni ya upande wako wa kulia tu. Yani kwamba ukiona alama yoyote ya barabarani ni ya upande wako wa kulia. Upande wa kushoto hiyo haikuhusu wewe. Sijui unanielewa. Yani unaweza ukawa kuna kuwaga na mataa mbili sometimes, unakuta na taa mbili. Wewe taa ambayo unatakiwa kuiangalia ni taa ambayo ipo mkono wako wa kulia. Sasa kwa UK bado sijajua wao wanafanyaje, wanaangalia taa. Of course zipo zote mbili, kushoto na kulia. Sasa sijajua labda nao wanaangalia taa ya upande wa kushoto tu ama ni aje ni aje, lakini ninachojua mimi huwa nasubiri kwanza mpaka taa zote ziwe green ndo nilikuwa navuka. Lakini nilikuwa kwa sababu nilikuwa sijui wao wanazingatia taa gani hapa, yani kwamba ni ya upande wa kushoto ni ya upande wa kulia. Kwa hiyo kuna vitu vichache vichache tu, na pia kingine niwafurahishe, mimi nilikuwa naendesha spidi zile ambazo naziona. Yani kwa mfano kwenye gari yangu inaonyesha spidi 40, na pale kwenye traffic sign zao pia wanaandika spidi 40. So mimi nilikuwa naendesha very very slow, 40 40, nikiona spidi 50 50, yani 50 kwa saa nini. Sasa ilikuwa inanisumbua, yani inaniumiza kichwa kwamba mbona tunaendesha spidi ndogo sana. Alafu kitu kingine wao wanapiga honi, wananipita pita hivi, nashangaa mbona sasa hapa tunaendesha 40 na mimi nipo katika hiyo spidi 40, au hapa tunaendesha 60 na mimi nipo kwenye hiyo 60. Alafu hao wananipigia honi, wananipita pita, wanaona kama naendesha taratibu. So nilivyofika I have friend there, niko na rafiki yangu pia, nikampigia simu akaniuliza, vipi umeonaje? Nikamwambia bwana nimechanganyikiwa, wanapiga sana honi na yani sielewi wananipita wakati spidi ndogo. Akaniambia okay, sasa wewe kitu ambacho umejisahau ni kwamba sisi upande wa Belgium tunatumia kilometers. Umeona, kilometers per hour. Wao wanatumia miles per hour. Kwa hiyo sasa kumbe ile mimi nikiona let's say kama speed 60 ama 70, mimi naona naendesha 70, afu naangalia ni highway barabara tatu au nne. Sasa nasema how come inakuwa hivyo? Kumbe ile ilikuwa inamaanisha kwamba sio 70 ya kilomita, 70 ya miles. So unazidisha kidogo, kama 70 nafikiri ni sawa sana mile, kama kwa ukiconvert kwenye kilomita nafikiri kama 113, ndio humo 120. Kwa hiyo hiyo kitu ilinisumbua sana. Lakini hiyo ilikuwa wakati wa kwenda. Lakini after nilivyoanza kuzoea pale kuendesha, nikawa sasa nishajua, so nikawa sipigi tena honi na nini. Na mimi nilipofika pale UK nikalala siku hiyo ya kwanza, siku ya pili yake nikaenda nikachukua basi kama mnavyoiona hiyo basi ya kukodi, yani zile ambazo unaenda za tour. So nikachukua tour nikaanza kupita mitaani, yani tour kuiona London yenyewe. Kwa hiyo hapo unavyoona hapo, hiyo yote mnayoiona hiyo hapo, nachukua video nyingine ukiacha hii ya Dover, hii inayofuata sasa nipo kwenye basi ya tour ambayo ina cost euro, no, ina cost pound 24 sawa na euro kama 28 hivi.
Lakini it's very nice kwa sababu kwanza mnaweza mkaenda kila sehemu. Yani zile sehemu za vivutio vyote vipo pale vya UK, vya London pale vyote mnapelekwa. Alafu the good thing kwamba mkishapelekwa kwenye hivyo vivutio, basi linapita kwenye kila kivutio, lakini linapita na linasimama. So wewe ukisema ah, mimi nataka nipige picha hapa, unaruhusiwa kushuka. Sijui unaelewa, yani unashuka dakika 20, una uwezo wa kukaa dakika 20 ukashuka pale mkapiga mapicha nini na nini. After dakika 20 kuna basi nyingine itapita. Yani kila dakika 20 kuna basi zingine zinafanyaje? Zinapita. So mfano wewe umechukua kampuni fulani, kwa hiyo hiyo basi itapita kwenye hiyo ya kampuni, hiyo basi ya kampuni itapita, alafu tena utapanda, alafu utaenda sehemu nyingine labda umeipenda, unashuka tena, au vipi bwana? Ukishashuka pale unapiga piga picha, unaangalia angalia nini, alafu tena kama unavyoona hapo jirani yangu, so kuna basi nyingine hiyo hiyo inayo yatua. So likewise, yani ukishuka unapiga picha nini, wala usilash kwamba ah, mimi nataka niondoke, basi langu linaondoka. No, ikifika kwenye kituo ambacho wao wana vituo vyao tofauti na hivi vya mabasi ya kawaida, hizi basi za tour zina vituo vyake. Kwa hiyo sasa pale wewe ukishuka, ukishashuka unapiga zako picha, unakaa dakika 20, linakuja basi lingine. Kwa hiyo wewe huo muda unakutosha, dakika 20 unatosha kabisa kupiga picha. Kama unataka kusoma pale kuhusu labda na majumba kama unavyoyaona hayo, na kuna sehemu very nice, yani ni sehemu nzuri kusema ukweli, mimi nimepapenda sana na nimeenjoy sana kwa kuchukua hiyo basi. Mimi na yani na recommend kwamba wewe nenda ukienda UK usitembee, yani ile mtu anakwambia mimi nitakutembeza, hawezi kukutembeza sehemu zote, hawezi kwa sababu sehemu ni nyingi, alafu huyo mtu anakutembeza yeye mwenyewe, sio kwamba eti anajua kila kitu, atakupeleka sehemu chache. Lakini ukichukua basi unapata sehemu nzuri, unaona vivutio vingi, unapata history nyingi, na wewe mwenyewe siku nyingine unasema okay, mimi kesho naenda, na nikienda kesho nitaenda sehemu hii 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 na hii. Umeona? Kwa hiyo chukua basi. Mimi next time nikienda nitachukua nini? Nitachukua boti, kwa sababu kuna basi na boti. Kwa hiyo ukitaka kuchukua boti, kwa maana zile boti zinazo pia za tour zinakupeleka, unaona sehemu tofauti tofauti. Zile pale ni paundi 34. Umeona? Na basi hiyo ni paundi 24. Kwa hiyo you can imagine. Mimi nilichukua bus, lakini next time, yani nikienda tena nitachukua boat. Lakini very nice na good moment kwa kweli, una enjoy kwa sababu kwanza kuna mtu katika hiyo basi mtakayochukua, kuna mtu anawanini, yani anawaambia, anawapeni story kuhusiana na jengo hili, kanisa hili, daraja hili. Mimi nilipita kwenye London Bridge kubwa, nimepita kwenye London Eye, umeona, yani sehemu sijui, sehemu nyingi, hata zingine sikuwahi kufikiria kama ningeweza mimi mwenyewe kuziona. So kwa kweli ni very enjoyable kabisa, yani jamani ni vizuri. Alafu sasa kwa mtu ambaye anakaa Belgium, yani ni rahisi kufika London kwa sababu kwanza London na Belgium sio mbali. Kwa gari ndo hivyo. Kwa gari yani ukiplus masaa yote, yani ukiplus tu driving hours zile ambazo wewe utatumia kudrive, utatumia masaa 4. Kwa maana masaa 2, mfano London peke yake, masaa 2 kutoka ulipokuwepo mpaka Calais, nategemea unaenda Calais, na masaa 2 kutoka pale kwenda London. Kwa sababu London inakuwa lisaa moja na nusu, lakini kuna foleni sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia masaa 2. Umeona, yani sio, yani una relax kwa sababu masaa 2 driving sio kazi, eh. Unajikuta mara ushafika. Umeona, kwa hiyo mimi na recommend kwamba mtu anaweza kwenda na gari yake. Lakini kwenda na gari kama mnakuwa wengi inakuwa inapendeza zaidi. Umeona? Yani family ama wewe unaamua kwenda na washikaji inapendeza kwa sababu hauwi bored. I was alone, yani nilikuwa naboeka, yani alone na drive alone sana sana, ilikuwa labda niongee tu na masimu. Umeona, ndo ni kidogo nipate company, lakini unaboeka. Umeona, lakini kama unataka kwenda peke yako, kabisa uko peke yako na unakaa Belgium, chukua basi. Unajua basi haikosti hela nyingi kwenda London. Yani ukilipa, let's say umebuku mapema na basi, mfano kama hizi Flixbus, mfano mimi nakaa upande wa Bruges, sio mbali na Bruges, yani Ghent hiyo zone, unalipa 25, not more than 25 kwenda London.
Euro, €25 Belgium to London, ama €30 Belgium to London, ama €50 Belgium to London. Hiyo ni kwenda tu na kurudi hivyo, lakini ukibuku mapema. Lakini hata hivyo haizidi 50 60, haizidi hapo. Umeona? Kwa kama uko peke yako better ukachukua basi. Lakini kama mpo na washikaji nini, labda unaona wewe leo tunaenda zetu London nini kuenjoy nini, na kama kule una washikaji inakuwa better zaidi, chukua gari na washikaji, mna reduce expenses, alafu tena mna enjoy kwenye boti, kwa sababu kwenye boti nao unatakiwa upige story na watu nini, lakini me I was alone, so ilikuwa sio mtu kupiga na story kwenye boti, yani hivyo, yani inaboa sometimes, sio sana, lakini vizuri kwa wengi, kuanzia wawili na kuendelea. Lakini peke yako unakuwa uko peke yako, unajua mule wanapanda watu mataifa tofauti. Of course kama mchangamfu unaweza ukapata company mule mule ndani, like me I was talking to other people, kwa sababu mimi siwezi kukaa bila kuongea. Lakini vizuri kuongea na mtu wako ambaye unajuana naye, kwa sababu unajua watu wengine hawapendi stress, hawapendi mambo ya kuulizwa maswali nini. Umeona? So kama unavyoona mabasi yao hayo, pia unaweza ukapanda. London ni safi, London ni nzuri. Hiyo miji tulikuwa tunaenda ni miji mizuri mizuri. Unaona hilo lote ni basi linakupitisha kila sehemu, you can imagine. Kwa hiyo man, yani chukua basi, ukifika pale usione ubaili, jipange, wala sio hela nyingi yani. Nenda kachukue hizo basi zao hizo ambazo tour basi hizo zitakupeleka katika city. Chukua hizo utaenjoy zaidi kuliko ni mtu akwambie bwana mimi napajua nitakupeleka, kwa sababu kwanza fikiria unachoka. Yule mtu kwanza hawezi kukupeleka kila sehemu. Kumbuka sisi binadamu tunachoka. Wewe upajui kila sehemu, si ndio? Wewe unanitegemea mimi nikuelekeze sehemu. So mimi nitakupeleka zile sehemu zenye urahisi kwangu. Siwezi kukupeleka sehemu ambazo hakuna urahisi. Yaani naona huyu jamaa huyu nikisema nimpeleke kule huyu atanichosha. Kwa mimi nakuchagulia zile sehemu ambazo najua easy to reach. Yani nitakupeleka sehemu ambazo najua rahisi kufikika. Umeona? Lakini zile sehemu ambazo sio rahisi naweza nikawa nazijua, lakini kwa sababu wewe huzijui, mimi nakuacha tu. Nakwambia tu bwana, let's say wewe umekuja Belgium, umeona siwezi kukupeleka huko ndani ndani, nitakupeleka labda ya Brussels, nitakupeleka labda Ghent, nitakupeleka labda Bruges, nitakupeleka labda Antwerpen, ushaelewa. Lakini kuna masehemu kama Liège huko, mimi si nitaona yani wewe nikutoe hapa mpaka Liège rafiki yangu. Huko Liège utakuja siku nyingine tutakupeleka. Kuna uvivu fulani hivyo wa kumpeleka mtu. Lakini ukichukua hiyo basi inakupeleka sehemu zote za vivutio na utaenjoy. Like kama unavyoona hapo tupo kwenye basi, tunatembea miji yote kama unavyoona tupo zetu tu juu, hatuna, umeona bwana, tuna enjoy yani hapo tupo. Hapo mimi nipo kwenye basi za tour na tupo wengi hapo, mimi sipo peke yangu. Tupo watu wengi, kila mtu amelipa euro yake, pound yake 24, unapata na coating ya kununua kama unataka kununua ice cream duka za hapo karibu chini. Yani kabla mjapanda basi, na jinsi ya kukata tiketi za hizo basi utakuta tu watu. Mfano kama mimi nilipanda hapo London Bridge pale nje, utakuta tu ukitoka nje kwenye metro, ambao kule wao wanaita kila kitu train, lakini ni metro. Sisi Belgium tunajua tuna underground metro, alafu kuna umeona bwana, alafu kuna tram. Sasa ndo hizo za underground metro, lakini pale bado wanaita train vile vile. Ukitoka kwenye kituo cha London Bridge, kipo kabisa kimeandikwa hivyo London Bridge. Ukitoka nje juu unakuta pale mabasi, yani unakuta kama watu kama unavyoona unavyoenda kituo cha kama Bongo nini, kituo cha Ubungo, watu wanakuambia unataka kwenda sehemu fulani au unataka kufanya hivi nini nini, tuna tour yetu hii na hii na hii, tuna basi zetu hizi na hizi. Sasa utakutana na mtu kama hivyo. Kuna mtu tulikuwa naye akatuambia bwana, unaweza ukaenda kwa basi na kiasi chake anakutajia na vitu kama hivyo, lakini kama mnavyoona sehemu safi. Alafu hii ilikuwa Jumapili, ndio maana unaona kumetulia, nilienda Jumapili. Kwa hiyo guys, London ni poa, London ni fresh kabisa.
Girl, we ni matata, body matata mbaya. Yeah. Bwana mdogo umenikamata, unanicheza kama karata. Yeah. Tulikutana kule Cape Town mpaka Accra Town downtown. Yeah. Eti una sifa za kudangana, mengi wanasema sijaona. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wakiniona wananiita bwana mdogo, hawajui ninachofanya mi bwana mdogo, nikitemo na shiba bwana mdogo, Kilimanjaro na panda mi bado bwana mdogo. You got baby face, your dimples and eyes, I'm lost in your world. Oh yeah. Mitihani litutesti, ilo umeganda na nami ulalo. Ah, oh yeah. Nilipochoka wendo stamina, faraja hata kwa shida, yeah. That time nilikuwa sina, now tuenjoy nawe. Tuombe Mungu inshallah amina, aepushe vijizabina, yeah. Paris tuka spend the night. Oh baby you deserve it all. Now promise me, no one knows tomorrow. You got me, call me sweet day. I salute, salute, baby, salute, salute. Ukunitupa mami, salute, bado uko nami, salute, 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 baby, salute.
Kibango iko inakwenda meza ya nani? Hebu nisomee. Kibango iko inakwenda meza ya nani? Hebu nisomee. Kibango iko kimeandikwa tajiri nani? Hebu nisomee. Kibango iko kimeandikwa tajiri nani? Hebu nisomee.
Kinakwenda meza ya nani? Imeandikwa tajiri nani? Mwenye fujo